Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imesema itaendelea kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa na viongozi wa majimbo katika kuwaletea maslahi wananchi wake. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Umwagiliaji na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, wakati akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Elimu huko Wawi, ikiwa ni katika hafla ya kuwatunuku zawadi walimu na wanafunzi waliofaulu mwaka 2024-2025.
Tunajua walimu mnafanya kazi nzuri, lakini pamoja na kazi nzuri inayofanywa na sisi kama viongozi chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, basi tunaendelea kuungeni mkono jitihada zenu kwa kazi kubwa mnayofanya katika kujenga nchi yetu. Leo Mheshimiwa Bakari amesema anataka kutoa zawadi kwa walimu wetu, na walimu wetu na waomba zawadi hizo, lakini wale wanafunzi ambao mtapewa mikoba pamoja na hizo sare pamoja na kifaa kile ambacho kitakusaidia katika kufanya urahisishaji kama kitendea kazi cha kufanyia kazi kwa wale wa mafunzo na wa masomo ya sayansi. Vifaa hivyo mkavithamini na vitumie kwa uangalifu viweze kuleta tija zaidi. Mheshimiwa Bakari malipo yake anayohitaji ni kuona anaendelea kuungana na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuzalisha wataalamu waliobobea ndani ya jimbo lake na ndani ya kipindi chake. Hiyo kwake itakuwa ni fahari kuliko ni vitu vingine vyote. Na si kwamba Mheshimiwa Bakari ana fedha za kumwaga, lakini jitihada na utayari na upendo aliokuwa nao ndani ya wananchi wa jimbo la Wawi.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Elimu Pemba, Mwalimu Mohamed Nassor Salim, amesema kuwa kiwango cha ufaulu kimeongezeka kutokana na viongozi kuwapatia hamasa walimu na wanafunzi.
Na niwaambie wana Wawi, kazi hiyo ya utetezi kupigania maslahi ya jimbo, kijana Bakari ameifanya vizuri sana. Tupunguze choyo, tuondoe husda, nyeupe tuite nyeupe. Na hapa nataka niseme na ushahidi na vielelezo vya kutosha. Wakati namkabidhi jimbo hili akawatetee, nilikuwa na changamoto nyingi, lakini ambazo zinanigusa mimi kama mtendaji wa serikali ni changamoto ya skuli kadhaa kuwa chakavu. Skuli ya Wawi ilikuwa imechoka, skuli ya Dr. Omar ilikuwa taabani, skuli ya Furaha ilikuwa majeruhi na nyinginezo nyingi katika jimbo hili. Lakini nyote ni mashahidi. Mheshimiwa Bakari alipomuelewa Rais Dr. Hussein nini kaiagiza Wizara ya Elimu, Dr. Hussein aliagiza skuli zote za Unguja na Pemba ziongezewe vyumba vya madarasa, zifanyiwe ukarabati ili ziende mkondo mmoja. Mheshimiwa Bakari kafanya kazi na Wizara ya Elimu bega kwa bega. Ahadi ya serikali kupitia Wizara ya Elimu, tutaendelea kufanya kazi na Mheshimiwa Bakari ya kuwaletea maslahi ya wana wa Wawi hatua kwa hatua katika sekta ya elimu.
Naye mwakilishi wa jimbo la Wawi ndugu Bakar Hamad Bakar akizungumza katika hafla hiyo amesema wameamua kutoa zawadi mbalimbali kwa walimu na wanafunzi ikiwa ni katika utekelezaji wa ahadi zake ambazo aliwapatia ili kuongeza hamasa na ufaulu nchini.
Utaratibu huu tumekuwa tunatoa zawadi kwa wanafunzi wetu pekee, lakini tumesema kuanzia mwaka huu tulionao, kwa maana siku ya leo tutaanza kwa mwaka huu kutoa zawadi kwa walimu, mwalimu mmoja mmoja, wale ambao wanaongoza kwa matokeo mazuri kwenye skuli yao. Wanachukua mwalimu, lakini kada hii ya walimu tutakubaliana nami kwamba ni kada muhimu sana. Walimu ni watu muhimu sana katika jamii yetu, na kwa kweli ni watu wa kuthaminiwa sana.
Katika hafla hiyo zawadi mbalimbali zilitolewa ikiwemo mikoba, sare, kalkuleta na magesi kwa ajili ya walimu. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.